Tate vugula, oh vugula, uketindimo kumbe jambuzi na ng'ombe baba. Iyaya oh iyaya baba e. Iyaya gamba jelo kuna ndima kaulani. Iyaya oh iyaya mame. Iyaya kumbe jambuzi na ng'ombe tate. Iyaya gamba jelo kuna ndima kaulani. Iyaya gamba jelo fungulani tate. Iyaya oh iyaya mame. Iyaya kumbe jambuzi na ng'ombe tate. Iyaya gamba jelo kuna ndima kaulani. Iyaya oh iyaya mame. Iyaya kumbe jambuzi na ng'ombe kaulani. Iyaya oh iyaya mame. Iyaya. Habarini za saizi jamani, siku ya leo tumekuja Mzimuni, lakini lengo la hapa Mzimuni kuna shughuli kubwa sana ilikuja kufanyika, kwa sababu kuna mtu jamani, kuna watu ambao wanatumiwa majini mabaya, wanatumiwa majini ya kichawi. Kuna watu wamefungwa nyota zao, wamefungwa riziki zao, lakini lengo la kufungwa, kuna watu wamechukuliwa nyota zao zinatumika uchawini. Kwa hiyo watu ambao wamechukuliwa nyota zao zinatumika uchawini, namna gani utaweza kuona nyota yako inachukuliwa na kuna watu wanaitumia katika tawala mbaya za kichawi? Kwa sababu utakuta wewe ni mtu ambaye unapambana sana kutafuta riziki, ni mtu ambaye unapata pesa haikai kwenye mikono yako, ni mtu ambaye unahangaika mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, lakini hakuna kitu ambacho unapata. Mwisho wa siku utaishia madeni, utaishia kudaiwa, utaishia kufilisika. Na watu wengi wamefilisika kwa mtindo huo kwa sababu kuna majini mabaya ya kichawi, watu ambao wanayamiliki kwa ajili ya kuwaumiza watu. Kwa hiyo siku ya leo kuna mtu ambaye yuko mbali amenitumia ujumbe kwamba mama, nahitaji unisaidie kwa sababu hivi unavyoniona nimepambana kwa muda mrefu sana sijapata mafanikio. Mimi kila ninachokishika kinaondoka, kinatawanyika. Nimekuwa ni mtu mwenye kusumbuliwa na madeni, nimekuwa ni mtu mwenye kusumbuliwa na nuksi, nimekuwa ni mtu mwenye kusumbuliwa na mikosi. Kazini kwangu kila itwayo leo mimi ninakuwa ni mtu wa kusimamishwa kazi. Lakini mtu huyu kumbe nyota yake ilikuwa imechukuliwa na inatumiwa na wachawi, watu wachawi wamechukua nyota yake. Kwa hiyo kila anachokifanya basi wale watu wanakuwa ni wenye kunufaika wao. Ina maana kama ni mtu amechukuliwa nyota yake toka akiwa kijana mdogo kabisa, mwanzo mambo yake yanakuwa yanaenda vizuri kwa sababu nyota ile wanakuwa bado hawajaiweka chini ya kizimba chao cha kichawi kwa ajili ya kuvuta ile baraka ambayo wewe umejaliwa nayo. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanahangaika hawapati mafanikio kwa sababu nyota zao zimechukuliwa na wabaya au zimechukuliwa na wachawi. Unakuta watu hawa ni watu wapambanaji sana, lakini wanakuwa hawapati mafanikio kwa aina yoyote ile. Mwisho wa siku mpaka wanakufa maskini, kwa sababu utawala na nguvu yao yote aliyojaliwa wameichukua wachawi, wameweka kwenye kizimba chao, wanakuwa hawawezi kupata mafanikio. Kwa hiyo siku ya leo ndugu zangu, nikasema kwa wale wote ambao wanakuwa wamekumbwa na changamoto hiyo, ndio maana nimetoka Kilingeni, nimetoka nyumbani, nimekuja hapa kwa ajili ya kuwaonyesha wale watu ambao wana shida na changamoto za namna hiyo, ni lazima tuje Mzimuni. Tambueni hapa tuko katikati ya mizimu, hapa tuko katikati ya msitu ya pori kubwa, lakini lengo la kuja huku kwa ajili ya nini? Lengo la kuja huku kwa ajili ya kuja kutoa zile nyota zao, kwa ajili ya kuja kutoa kile kimvuli chao katika kizimba cha kichawi. Kwa hiyo kazi ya hivyo huwezi kuifanyia Kilingeni wala huwezi kuifanyia baharini. Lazima uje katika mizimu ya asili ya jadi. Kwanza tuje hapa tutambike, kwanza tuje tununue kondoo, tununue kuku. Tunapokuja hapa na vitu hivyo, basi moja kwa moja tunakuja tunamwaga damu, tunachinja yule kondoo, tunafanya maombi kwenye mizimu kwa ajili ya kuipa nguvu, kisha tunavuta kile kimvuli cha yule mtu. Tutaandika majina yake mekundu katika mizimu kama hii, tutaandika majina yake na karatasi nyekundu, ambapo karatasi inatakiwa iwe nyeupe kabisa kama hivi. Hii tayari umekuta nimeshamaliza kufanya makafara, kwa hiyo inakuwa karatasi nyeupe kabisa. Tunaandika majina. Tutakapoandika majina moja kwa moja lazima tuwe na yule mnyama kwa ajili ya kuvuta kile kimvuli kutoka kule katika kizimba cha kichawi, na kwa ajili ya kuja kufungua nyota zake na kuondoa giza na nuksi ambazo zinaweza kumsumbua. Kwa sababu muweze kutambua kwamba wachawi wana njia nyingi sana, na wachawi ndio wanaongoza kuchukua nyota za watu, wanaongoza kutumia vimvuli vya watu kwa ajili ya kupata nguvu katika mambo yao ya kichawi. Kwa sababu anapochukua nyota ya mtu, yeye ndo anapata nguvu mara mbili ya kufanikiwa katika mambo yao ya kichawi. Mtu anapochukua Kimvuli cha mtu au anapochukua nyota ya mtu au anapochukua kiingila cha mtu, basi yeye moja kwa moja anapata nguvu, anapata uwezo, anapata nguvu zaidi ya kupata mali au kupata mafanikio katika nguvu zake za kichawi, kwa sababu utambue mafanikio yako tofauti tofauti. Wachawi pia kuna wachawi ambao ni matajiri, lakini asili yao ya wachawi hao wanatumia nguvu za binadamu, wanatumia nyota za binadamu wenzao, wanatumia viingila vya binadamu wenzao kujinufaisha wao. Kwa hiyo unakuta mtu anapambana sana hapati mafanikio. Kwa nini hapati mafanikio? Kwa sababu nyota yake kuna mtu alishaichukua akaipeleka katika kizimba cha kichawi, akaikabidhisha pale, akavutwa kimvuli chake. Kwa hiyo yeye anakuwa anatembea kama mtumishi au kama msukule aliye hai, anatumikishwa kichawi pasipo yeye kujua. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, mimi Dr. Mama Kavumo niko hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa hiyo kuna mtu ana changamoto ya namna hiyo, ndio maana nikasema siku ya leo niwaonyeshe, niko katikati ya msitu, niko katikati ya poli. Hapa ni sehemu ya mizimu, hapa ni sehemu ya matambiko. Tunapokuja hapa lazima tuwe na huo mnyama. Mnyama kwa ajili ya nini? Mnyama kwa ajili ya kutambika, kuipa mizimu nguvu, kuweza kushirikiana na mizimu hii kwenda kuvuta kile kimvuli ambacho kimechukuliwa, kwa ajili kuvuta ile nyota yako, kwa ajili ya kwenda kuvuta vile vingila ambavyo vimechukuliwa uchawini, ambapo ndio mali yako, utawala wako, nguvu zako ziko kule zinatumika kichawi. Wewe unaendelea kuwa maskini, kampuni zako zinafilisika, biashara zako zinafilisika, hakuna kitu chako kinakwenda, pesa zinapotea, hujui zinakwenda wapi. Kumbe wewe unatumikishwa ungali hai. Nani anakuchukua? Unakuta kwenye ukoo, kwenye uzao, kwa ndugu, jamaa, marafiki, kwa watu wanaotuzunguka. Wanapotambua baraka na nguvu ya nyota ulionayo, basi moja kwa moja wanaweza kuichukua na kwenda kuitumia wao. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, siku ya leo nikasema nije nishare na nyinyi, niwaonyeshe katikati ya mizimu, katikati ya misitu hapa, namna gani unaweza kuondokana na changamoto, namna gani unaweza kuondokana na mawazo, namna gani unaweza kuondokana na ile wimbi lililokukuta ambalo linasababisha wewe hupati mafanikio. Kwa hiyo kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Namba yangu ya simu 0712944434. Hapa tuko mizimuni, hapa ndiko tunatambika. Namna gani nitaweza kuwaonyesha tunaweza kufanya kafara kwa ajili ya kuvuta vimvuli. Watu wengi wameteseka, watu wengi wameteseka, wamepata mitihani mbalimbali kwa pasipo kujua kwamba changamoto hizo zinatokea wapi. Changamoto za namna hiyo kwa sababu wachawi wana nguvu na wachawi wako kwa makundi, wachawi wako kwa ushirikiano. Kwa hiyo wanapohitaji kitu kutoka kwako hakuna kitu kitawashinda. Na ndio maana nasema kuna nguvu na kalama tulizojaliwa za asili na jadi na mizimu ya kuweza kusaidia watu, kwa sababu wachawi wapo toka enzi na enzi na enzi, wapo wachawi. Kwa hiyo watu hao ili uweze kupambana nao, na wewe ni lazima uweze kutumia nguvu za asili na jadi. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, karibuni sana, ni mama wa tiba za asili. Namba zangu za simu 0712944434. Usiache kusubscribe, usiache kucomment. Naitwa Dr. Mama Kavumo. Karibuni sana katika familia ya Dr. Mama Kavumo. Nawapenda sana, karibuni.